As soon as we finish here, the minister will give you a rundown of what is happening in Goma. Things are relatively quiet at the moment, and our soldiers are also in a safe place. So that's what we can say at the moment. I spoke to some of the leaders earlier. I spoke to President Kagame again this morning, and we are insisting that a ceasefire must hold. That's where the progress is. Thank you.
Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo kama kawaida tumekuwa tukikujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tuangazie bado mzozo kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mzozo huu unaelekea kwa mzozo wa kikanda baada ya mataifa mawili ya Rwanda na Afrika Kusini kujikuta katika majibizano makali ambayo kuna wasiwasi wa kuongezeka kwa mzozo huo katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema Rwanda iko tayari kwa makabiliano na Afrika Kusini iwapo itabidi. Hii inafuatia madai ya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kwamba waasi wa M23 na jeshi la ulinzi la Rwanda walihusika na vifo vya wanajeshi 13 wa Afrika Kusini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kagame amesema kwamba Ramaphosa hakuwa ameionya Rwanda kuhusu shughuli zake za kijeshi nchini DRC, lakini badala yake aliomba msaada wa vifaa huku akitambua juhudi za Afrika Kusini za kuleta amani. Kagame alisisitiza kuwa Afrika Kusini haiko katika nafasi ya kufanya kazi kama msuluhishi au mpatanishi, na akaonya kwamba ikiwa Afrika Kusini itatafuta makabiliano na Rwanda, basi Rwanda itajibu ipasavyo. Kagame alifafanua maelezo ya mazungumzo yake ya hivi karibuni na Ramaphosa akisema kwamba kile ambacho kinasemwa kuhusu mazungumzo hayo kwenye vyombo vya habari na maafisa wa Afrika Kusini na Rais Ramaphosa mwenyewe kina upotoshaji mwingi, mashambulizi ya makusudi na hata uongo mwingi. Ikiwa maneno yanaweza kubadilika sana kutoka kwa mazungumzo hadi taarifa ya umma, yanasema mengi kuhusu jinsi masuala haya muhimu sana yanavyosimamiwa, alisema Kagame. Katika taarifa yake kwenye ukurasa wa mtandao wa X, Kagame alitoa maoni yafuatayo. Kwanza, Kagame alisema kwamba jeshi la ulinzi la Rwanda ni jeshi na sio wanamgambo. Kagame akaongeza kwamba SAMIDRC ambayo ni misheni ya Afrika Kusini nchini DRC sio kikosi cha kulinda amani na hakina nafasi katika hali hii. Iliidhinishwa na SADC kama kikosi cha kijeshi kinachojihusisha na operesheni za mashambulizi pamoja na makundi yenye silaha za mauaji ya halaiki kama vile FDLR ambayo inalenga Rwanda. SAMIDRC ilikimbiza jeshi la kikanda la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho ni kikosi cha kweli cha kulinda amani na kuchangia kushindwa kwa michakato ya mazungumzo, aliongeza Kagame. Ramaphosa hakuwahi kutoa onyo, lakini aliomba msaada wa mahitaji ya kimsingi kama vile umeme, chakula na maji kwa vikosi vya Afrika Kusini, aliendelea kusema rais huyo wa Rwanda Paul Kagame. Kagame aliendelea kusema kwamba Ramaphosa alimthibitishia kwamba kundi la M23 halikuwa wanajeshi wa Afrika Kusini bali ni FARDC ambayo ni majeshi ya DRC ndiyo waliofanya hivyo. Ikiwa Afrika Kusini itapendelea makabiliano, basi Rwanda itajibu ipasavyo, alisema rais huyo wa Rwanda Paul Kagame. Matamshi hayo ya Kagame yanasisitiza kuongezeka kwa mvutano kati ya mataifa hayo mawili kuhusu mzozo wa DRC na jukumu la vikosi vya nje katika eneo hilo.
For the last 2 days, on Monday and today this morning, I spoke with the President of South Africa, who sought me out to speak with me on this matter because of their involvement in Eastern Congo. And he's also there pretending to be playing a peacemaker role. And he has a force that has been fighting alongside FDLR and has been fighting the M23 on the instructions of Tshisekedi, because these are people who are not supposed to be in Congo, that these are from Rwanda, or the M23 are not Rwandans, please.
These are Congolese, and one time he accepts it, then another time he says, no, part of it is yes, and then the other part is from Rwanda, and these are the. He keeps on going. And how do we, leaders of our own countries, accept this to go on forever and just accept that we shall be manipulated by Tshisekedi or whoever is supporting him? And South Africa dares even issue threats about what is likely to happen after that, and so on and so forth. Of course, we will see what threats they are talking about. Maybe they should have done that exactly for which they have been issuing threats. They should have done it to clean up the mess in Eastern Congo or to fight back those who have been trying to clean up the mess. So then you have the whole international community just confused. They talked about Rwanda, they talked about the Nairobi process. Honestly, even here, maybe you will help me understand what all this means. The processes became an end in themselves. And the people leading these processes became more important than the results of the processes. The Nairobi process became a Uhuru process. Then the Rwanda process, it's like you can't say anything that will displease President Lourenço. Definitely, this does not help deal with such a serious matters as we are faced with today. That in the end, just because they can't be addressed, we have such a situation that like we have now. And if anybody, and above all, if, I mean, I don't understand how Tshisekedi keeps thinking that he will resolve the problems to do with rights of people militarily. Kill them, shoot them, bring in forces that are ready to help, like especially Burundi. Well, I don't know whether that has been helpful for the last few days or weeks they have been doing that. So I want us to, Chairman, Your Excellencies, I want us, whatever we are saying and whatever we intend to do, we capture the context rightly and then proceed based on that, and maybe we can get somewhere. But otherwise, if we keep saying good things, saying that, and to each other, being nice, and then each one fulfilling their own interests other than others' interests, the common interests we have as East Africans, then I don't see how we are going to contribute effectively to finding a solution. But really, to have even had East African community expelled from Eastern Congo and everybody complied, and then there was quiet. It's as if it was normal or that is okay. Everything dictated by the country or the person we are trying to help. I didn't understand that. And that's where we are now. That's how we are here, where we are. So let me maybe for now stop here. I would really want to hear advice of others, but I think it's not just a plaything. It's not, it's a serious matter, evidently, because it consumes people's lives. And the other day, 2-3 days ago, we lost people. There was a lot of sharing from Eastern Congo, from Goma, and Killed a dozen people and injured hundreds. We will definitely take care of that. There's no question about it. Thank you, Mr. Chairman.